Nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali mama, huu ni wajibu wangu kwa sababu sisi ni familia. Vitu kama hivi vikitokea matatizo lazima tusaidiane.
Kwa kweli. Nashukuru tu Chande anaendelea vizuri.
Hilo ndio kubwa la kumshukuru Mungu mama. Mama, mimi hata nisikae sana. Ngoja nende nikapumzike.
Sawa mwanangu.
Na si unajua pale Matei aliposema kwamba atarudi nyumbani. Sasa ngoja nimwahi mume wangu.
Sawa, na muda mwingi huu.
Ila mama, nilikuwa nakuomba jambo moja, samahani lakini.
Niambie mwanangu.
Nilikuwa naomba mama ukae na Matei uongee naye. Yaani naona kama amebadilika. Alafu pia nahisi kama ana mwanamke mwingine zaidi yangu.
Hapana mwanangu, wasiwasi wako tu. Ni majukumu ya ndugu zake. Na kwa sasa Matei ni kama baba wa familia. Kwa sababu hakuna baba familia, baba ni yeye. Ila nitaongea naye ili niweze kumwambia wasiwasi wako. Wala usiwe na shaka mwanangu.
Sawa mama, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika sana.
Sana mwanangu, sana.
Kwa hiyo mimi kama mke ambaye namjali mume wangu, yani napenda tuishi muda mwingi, tuishi kwa furaha.
Sio wewe tu, hata mimi. Mkiishi kwa furaha nyinyi, hata mimi pia taishi kwa furaha vile vile.
Kabisa
Na sio dunia tu imebadilika mwanangu, hata wewe pia umebadilika. Sio Tabitha yule. Wewe Tabitha mwingine mpya kabisa. Tabitha smart. Nashukuru sana mwanangu.
Haya mama.
Haya, karibu mwanangu.
Asante.
Ufike salama.
Haya.
Mungu akutangulie.
Lawama, hakuna salama.